Uchaguzi wa viongozi wa ODM katika kaunti ya Kakamega uligeuka na kuwa uwanja wa vurugu na kulazimisha kusitishwa kwa zoezi hilo baada ya mrengo unaomuunga mkono gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa na ule wa mbunge wa Lugari Nabii Nabwera kutoelewana kuhusu njia ya kupiga kura. Kundi la gavana Barasa lilipinga kura ya siri na kusisitiza kura zipigwe kwa njia ya mlolongo, huku kundi la Nabii Nabwera likisisitiza kura zipigwe kwa njia ya siri pekee, hali iliyopelekea wasimamizi wa kura kusitisha zoezi hilo. Hata hivyo, Gavana Barasa alijitangaza mshindi wa kiti cha mwenyekiti wa ODM katika kaunti ya Kakamega, wafuasi wake wakionya kwamba wako tayari kugura chama iwapo Barasa atanyimwa ushindi. Aidha, wafuasi wa Nabii Nabwera wamesisitiza msimamo wao kutaka uchaguzi mpya kuandaliwa kwa kura za siri, wakisema kura za mlolongo zimeshapitwa na wakati. Tazama.
Wamesema kwa kauli moja ya kwamba chairman ni Fernandes Barasa. Vijana hoye! Vijana hoye! Na leo tumejua wale matapeli. Hatutakubali watu kuuza chama cha ODM. Leo ni leo, na watu wameamua ya kwamba wale matapeli watoke kwa chama. Mmeamua mjaamua? Kwa sababu chama cha ODM ni chama cha watu, na watu wanataka kuiba kura. Sisi kama wana ODM, ODM is a movement, na wananchi wamesema wanataka kura ambazo ni za wazi. Wale ambao wametoroka wanataka kuuza chama. Mtakubali wauze chama? Mtakubali wauze chama? Na sisi tumesema kuanzia kwa kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa senator, kwenda kwa women rep, kumalizia kwa governor, yote itakuwa ya ODM. Mimi nataka kuambia ODM Chungwa House ya kwamba Kakamega iko imara kwa chama cha ODM. Na yule ambaye ako na ufunguo hapa si mwingine ni Fernandes Barasa. Nataka kuambia kinara wetu Raila Amolo Odinga, watu wa Kakamega wameamua kwa kauli moja ya kwamba chairman ni Fernandes Barasa.